Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Februari 22 mwaka 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, baada ya draw ya kupanga hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation kufanyika jana mchana na kuweka wazi kwamba katika mchezo wa robo fainali mshindi kati ya Yanga dhidi ya Geita Gold atacheza na mshindi kati ya Simba dhidi ya Pamba FC, huku mshindi kati ya Azam FC na Polisi Tanzania atakutana na mshindi kati ya Coastal Union na Kagera Sugar katika hatua ya nusu fainali. Na pia viwanja vitakavyotumika kwenye hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo vimetajwa kuwa ni uwanja wa Sheikh Amri Abeid wa jijini Arusha na uwanja wa CCM Kirumba wa jijini Mwanza. Michezo ya robo fainali inatarajiwa kupigwa kati ya tarehe 8 hadi tarehe 13 mwezi wa tatu. Kwingineko, ligi kuu Tanzania bara itaendelea tena jioni ya leo kwa mchezo mmoja ambapo Biashara United toka Mara watawakaribisha matajiri wa jiji la Dar es Salaam wanalambalamba Azam FC majira ya saa 10 jioni, mchezo utakaopigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Na hapo jana Mbeya City walipoteza mchezo wao wa pili wa msimu huu katika ligi kuu Tanzania bara kwa kupokea kichapo cha bao 2-0 dhidi ya Namungo FC na kushuka hadi nafasi ya 5, huku Namungo wakipanda hadi nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Mshambuliaji wa Namungo Reliant Lusajo sasa amefikisha magoli 10 baada ya kufunga goli moja katika ushindi huo. Na kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu letu la swali la jana lililouliza msimu wa mwaka 2003-2004 klabu ya Simba iliishia hatua gani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika? Na jibu ni msimu wa 2003-2004 klabu ya Simba iliishia hatua ya robo fainali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza Mecky Maxime alikuwa akicheza nafasi gani wakati akicheza soka? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, wawakilishi wa Tanzania kimataifa klabu ya Simba jana walianza safari ya kuelekea nchini Morocco wakipitia nchini Uturuki ambapo walilala usiku wa jana na kisha leo kuendelea na safari ya kuwafuata RS Berkane katika mchezo wa tatu wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika utakaopigwa Jumapili hii ya tarehe 27 mwezi huu. Simba inaongoza msimamo wa kundi D wakiwa na alama 4 wakifuatiwa na RS Berkane wenye alama 3, na Simba ndio timu pekee ambao haijapoteza mchezo hadi sasa kwenye kundi lake. Na michezo miwili ya mwendelezo wa hatua ya 16 bora ligi ya mabingwa barani Ulaya itapigwa tena usiku wa leo, ambapo bingwa mtetezi klabu ya Chelsea itakuwa nyumbani darajani kuwakaribisha LOSC Lille ya nchini Ufaransa, lakini Chelsea itawakosa Ben Chilwell, Hudson Odoi na Reece James ambao bado ni majeruhi. Na mchezo wa pili Villarreal watakuwa nyumbani dhidi ya kibibi kizee cha Turin klabu ya Juventus, ambapo Juventus nao itawakosa Federico Bernardeschi, Giorgio Chiellini, Federico Chiesa na Paul Dybala wanaosumbuliwa na majeraha, na michezo yote itapigwa majira ya saa 5 usiku wa leo. Upande wa touchline usiku wa leo, mchambuzi wetu anatupa mtazamo kuelekea michezo ya ligi ya mabingwa barani Ulaya itakayopigwa usiku wa leo.
Chelsea na safari ya kutetea ubingwa wake wa UEFA Champions League dhidi ya Lille. Rekodi zinaonyesha ni kwamba 2019 walikutana hatua ya makundi. Chelsea alipata ushindi michezo yote miwili, Stamford Bridge na ugenini. Leo wanakutana tena saa 5 usiku England pale. Nadhani kitu kizuri kwa Thomas Tuchel kwa sababu Lukaku hana confidence, anaweza akamdrop kwenda na mbinu yake aliyoitumia false nine ya kumtumia Kai Havertz ambayo ilimsaidia kubeba Champions League bila makando kando. Alafu akisha control mchezo anaweza akamuingiza Lukaku kwa ajili ya kumtulizia pressure. Lakini Juve wanakutana na Villarreal ugenini. Mara mwisho walikutana 2009, Villarreal alimfunga Juve mabao 4-1 kwenye mchezo wa kirafiki. Nadhani Juve na wao wana struggle, nafasi ya 4 Serie A, Villarreal nafasi ya 6. Lakini kwa hoja ya kucheza nyumbani na soka la kuwa na vijana wenye kasi, na hapa nafasi Villarreal dhidi ya Juventus.
Kwa leo tunakusogezeani hayo tu, nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.